Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC nchini Uganda wasimulia walichokimbia huko makwao, huku wakitoa shukrani kwa Uganda kwa kufungua mipaka yake.
Kwa sababu mahali nilikuwa nimetoka ilikuwa moto. Nilipofika Uganda ingelikuwa walifunga mipaka mara moja, kurudi nyuma ilikuwa kifo kabisa.
Na leo mashinani tutakwenda nchini Kenya kwa mnufaika wa malighafi kutoka baharini. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyoada kila Jumanne tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tunakwenda Uganda kushuhudia kauli za wakimbizi waliopata hifadhi nchini humo na ombi lao kwa Umoja wa Mataifa. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Zaidi ya wakimbizi milioni 2 mwaka ujao wa 2023 watahitaji kuhamishiwa nchi ya tatu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 36 ikilinganishwa na mahitaji ya mwaka huu ambayo ni wakimbizi milioni 1.5 pekee, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kupitia tathmini ya makadirio ya kuhamia nchi ya tatu kwa mwaka 2022. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa UNHCR Shabia Mantoo amesema ongezeko hilo linatokana na athari za kibinadamu zitokanazo na janga la COVID-19, mazingira yasiyoisha ya ukimbizi na kuibuka kwa dharura mpya za ukimbizi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mfuko wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa kuhusu elimu kwenye maeneo yenye dharura na majanga ECW umetoa ripoti ya kutisha hii leo ikidokeza kuwa idadi ya watoto wenye umri wa kwenda shule ambao wameathirika na majanga na hivyo kuhitaji msaada wa kielimu imeongezeka kutoka watoto milioni 75 mwaka 2016 hadi milioni 222 hii leo. Mkurugenzi wa mfuko huo Yasmine Sherif amewaeleza waandishi wa habari huko Geneva, Uswisi kuwa katika idadi hiyo inayojumuisha watoto na barubaru, milioni 78.2 hawako shuleni, milioni 120 wako shuleni lakini hawapati hata kiwango cha chini cha uelewa wa hisabati na kusoma. Idadi hiyo inamaanisha kuwa ni mtoto mmoja tu kati ya 10 kwenye maeneo hayo ndiyo ana uwezo wa kufanya hisabati na kusoma. Asilimia 84 ya watoto hao wanaishi kwenye maeneo yenye mizozo iliyodumu kwa muda mrefu kama vile Afghanistan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Mali, Nigeria, Sudani Kusini, Sudani na Yemen. Na mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa, lile la afya duniani WHO, la kazi ILO na la mazingira UNEP, yamezindua app inayoweza kumpatia mtumiaji taarifa kuhusu kiwango cha mionzi aina ya ultraviolet au UV inayotoka kwenye jua na katika mazingira ambayo huweza kuleta madhara kwa binadamu iwapo hatochukua hatua za kujikinga. Mashirika hayo yamesema katika taarifa yao iliyotolewa Geneva, Uswisi na Nairobi, Kenya, kuwa app hiyo itampatia mtumiaji utabiri wa siku 5 na kumweleza ni wakati gani atumie mafuta ya kuzuia mionzi hiyo kama njia ya kupunguza saratani ya ngozi na uharibifu wa macho kutokana na mionzi hiyo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani, tutakwenda Kenya kupata shuhuda ya msemo ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Karibu.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na kipindi chetu cha redio utakipata hapo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele sasa, ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunakwenda nchini Uganda kushuhudia simulizi za wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Kwa kutambua kuwa ni jana tu dunia imeadhimisha siku ya wakimbizi duniani, John Kibego kutoka Uganda amevinjari mitaa ya mjini Hoima na anafungua mada hii kwa kina kwa kumhoji kijana kutoka DRC aliyenusurika kuuawa katikati ya milio ya risasi na milipuko ya mabomu.
Yes, unaitwa nani?
Wananiita Elias Mzungu. Nikakumbuka hali ambayo nilipita ndani. Hata sasa machozi inaweza toka kwa macho.
Ulipita katika hali gani?
Wakati mimi nilikuwa toka nyumbani kwetu Kongo, nilikuta na wajambazi wenzetu ambao wakauawa, lakini kwa sasa mimi ningali hai kabisa. Nikaeleza mambo ambayo niliyapitia, bunaweza kucha na ukaingie.
Kongo ulitoka sehemu gani?
Kongo nilitoka kwa pande nyama inaita Nord Kivu,
North Kivu, vijiji gani vya North Kivu? Rutshuru wapi?
Rutshuru, Ishasha.
Ni muhimu sana leo kwa sababu kauli mbiu mwaka huu inasema kusaka hifadhi ni haki ya binadamu. Ingekuwa bora basi elezea nini kilitokea ulipokuimbia.
Wakati nilifika Uganda, wakaaji wa nchi walinipokea sana, na nikakuta watu wa UNHCR wakanikaribisha kama kawaida, wakatupatia vifaa na mpaka sasa wanatujali.
Vifaa kama nini?
Walitupatia vifaa sawa chungu, sahani, bashe, vifaa kabisa ni vingi sana, kwa sababu mahali tulikuwa huko salamu ilikuwa kidogo sana. Unalala saa zingine watakuja watafungua nyumba yako, watabeba kila kitu, familia yako itauawa. Lakini kwa sasa hapa mahali tunakaa kabisa ni amani tele.
Siku hiyo ambapo ulifunga virago vyako na kusema acha nikimbie, nini kilitokea?
Sijui kama ni wa rebele, sijui kama ni watu gani wakawa wanapigana na serikali ya Kongo. Hivi katubidi si tutoke mara moja tuingie Uganda.
Unakumbuka nini chenyewe kilitokea usiku huo?
Usiku huo kabisa ilikuwa matata kwa sababu watu mingi waliuawa, bomu mingi alipigwa, lakini si Mungu akatuchunga tukafika Uganda salama na mpaka sasa tunaishi vizuri.
Unafikiri nini kingetokea ikiwa serikali ya Uganda ingekataa kufungua mipaka yake ikasema amsalie kwenu?
Kwa sababu mahali nilikuwa nimetoka ilikuwa moto. Nilipofika Uganda ingelikuwa walifunga mipaka mara moja, kurudi nyuma ilikuwa kifo kabisa.
Unatuma ujumbe gani kwa jamii ya kimataifa sasa hivi ukiwa nchini Uganda kuona kwamba wanajali hali ya usalama kule Kongo na kuendeleza haki ya watu kusaka hifadhi?
Mimi nashukuru sana UNHCR, sijui OPM na kampuni zingine kwa sababu wanatujali na wazidi na ile roho kabisa. Mungu atawabariki.
Idi Mugenyi ni raia wa Uganda ambaye anaunga mkono sera ya serikali kuhusu mapokezi ya wakimbizi.
Ni jukumu letu kama binadamu kusaidia wenzi wetu.
Kauli mbiu mwaka huu, yani thimu inasema ni haki ya binadamu kwa mtu kusaka usalama. Unaona kauli mbiu hiyo ina maana?
Ya, ina maana kabisa. Kwa mfano unaweza ukawa kwa nchi yenye inakuwa na mapigano, kuna vita, kwa mfano DRC, unakimbilia nchi nyingine kama Uganda kutafuta usalama. Sasa inakuwa jukumu la wale watu wa Uganda kupokea na kupatia usaidizi inawezekana.
Kuna nchi ambazo hazitambui hilo, unazambia nini?
Kwa maoni yangu ni kuvunja sheria ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu nadhani ni jukumu la kila nchi kupokea wakimbizi na kuwapatia sehemu ya kuishi na au na kuwapatia usaidizi wowote inawezekana.
John Bosco Kialigonza ni kamandante wa makazi ya wakimbizi ya Kyangwali anakoishi mkimbizi mzungu. Anasema Uganda itaacha mlango wake wazi kwa wasaka hifadhi.
You know, our borders are very porous. At times you don't
Mara nyingine unaona watu wakiwasili kwenye ofisi na haujui hata wanakopitia kutokana na mipaka isiyodhibitiwa. Wanapowasili hapa, hatuna haki ya kuwafukuza. Tunawakaribisha na kuwapatia usalama.
and provide them protection.
Naye Thomas Faustini ni mkuu wa ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Kyangwali.
Of course, we always want to thank the Ugandan for their continuous open door.
Bila shaka kawaida tunaipongeza Uganda kwa sera yake bora kwa wakimbizi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Nakumbuka wakati janga la COVID-19 lilikuwa limeshamiri wakati mmoja na mapigano, serikali ya Uganda ilitambua umuhimu wa kupokea wakimbizi na ilikubali kushirikiana nasi kuwapokea.
They supported that.
Shukrani sana John Kibego kwa mada hiyo kwa kina, na shukrani zaidi kwa wakimbizi kwa simulizi zenu, na bila shaka Umoja wa Mataifa na Uganda wataendelea kuwashika mkono.
Na sasa ni mashinani na tunakwenda jijini Nairobi nchini Kenya, ambako kile wengine waonacho taka kwa wengine ni dhahabu. Kwani Nzambi Matee, mwanzilishi wa kampuni ya Jijenge Makers Limited inayotengeneza matofali kwa kutumia taka za plastiki kutoka baharini, anaeleza kwa nini kwake yeye bahari ni maisha.
Ni maisha kwa sababu kwanza maji ni maisha, ya pili kuna uhai ndani kama vile samaki ambao tunakula, na kwa tatu mimi mwenyewe kama mhusika mkuu nachukua chembe-chembe za plastiki kama hizi unavyoona hapa kwa mkono wangu. Hizi chembe-chembe za plastiki zingine zimetoka kwenye bahari, zimefukuliwa na zimeokotwa na wavuvi katika harakati zao za kuvua samaki, pia wanavua plastiki. Hapo ndo sisi tunachukua, tunageuza hii plastiki inakuja inakuwa tofali la kujenga barabara. Kutokana na kazi hii ya kugeuza plastiki kugeuka kuwa matofali, nimeweza kuajiri vijana na kina mama 113. Na kwa hao wote tumeweza pamoja kiujumla kutengeneza matofali 300,000. Na hiyo tu ndo mwanzo. Kwa hivyo kama mimi napata kupata kipato changu, napata kupata riziki yangu kutokana na bahari, kwa sababu natoa plastiki na igeuza inakuwa matofali. Na hivyo basi kwangu bahari ni maisha.
Ama hakika ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Shukrani sana Nzambi Matee. Basi nami kufikia hapo sina budi kufunga pazia la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kutwa Alhamis. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nikikuaga kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na wakati mwema.